Bibi Kachala, kulikoni tena? Mbona umerudi na upara tu peke yake?
Upara peke yake? Huu upara ni sabuni ya lungu iliyokamuliwa nyunga.
Allah! Allah!
Bibi Kachala, ongea ueleweke, usibwabwaje. Tumealikwa hapa kwa sababu ya hilo swala. Tumekuja kula supu ya kondoo hapa. Utuambie kondoo yuko wapi? Mbona umerudi na upara hapa? Nyie mafuta nini? Hamjanikabidhi kondoo mimi hapa. Kondoo niliyekabidhiwa na mtu moto. Kondoo gani yule anatia makofi? Niwaambie tu, mkiona kondoo wowote mahali popote, kimbia ufe. Kimbia ufe, huyo si kondoo, ni Athumani Makofi.
Mimi bado simuelewi huyu mama. We Bi Kachala we, hebu tuliza akili yako vizuri, tuambie. Kondoo ambaye umepewa na mtu moto uende ukamchinje machinjioni, yuko wapi? Tuambie tukuelewe bana, acha kubwabwaja. Sisi tumetoka mashariki ya mbali, tumefata mwaliko hapa wa kuja kula supu, halafu wewe unabwabwaja tu hueleweki. Bi Kachala, hembu punguza mnyegezo. Ina maana kazi niliyokupa mimi mtu moto umeshindwa kuitekeleza, halafu unakuja tu hapa unaongea ujinga. Tuambie ni kitu gani kimejiri huko?
Manyuzi, unajifanya huelewi mtu moto. Kuwa mwelewa, hata uso wangu mnavoniona na upara huu unajieleza kabisa wazi. Yule kondoo mliyenipa ni kondoo wa mchongo, hakuna kondoo yoyote pale. Yule ni Athumani Makofi, na hivi ninavyowaambia yupo njiani anakuja. Kanitia kofi mimi kiasi kwamba ulemba umewaka moto na ukaondoka. Mnaona mimi nimerudi na upara tena, ulemba wangu wa pili ule unateketea.
Tumejiingiza kwenye msitu wa vibwengo. Mwaliko wa kinyang'i ndo huu.
Lakini nilisema mimi kwamba hili swala haliwezekani. Yaani kumkamua nyunga Athumani Makofi, kumla supu ni swala ambalo haliwezi kuwezekana. Mmeona sasa, mmetuingiza na sisi kwenye matatizo. Mngetuacha sisi tuendelee zetu kula karanga za kuchemsha. Mnatuambia tuje kwenye mwaliko wa supu, alafu supu yenyewe ni matatizo. We Karaba wewe. Umeona sasa kilichotokea. Nilikwambia nini? Nikipata matatizo mimi utalipa. Sasa utalipa wewe hili.
Hebu tulieni kwanza nyie. Hakuna lolote linaloendelea hapa. Huyu Bi Kachala atakuwa amechezewa akili. Ni kiini macho tu hicho. Mtu niliyemgeuza kondoo mimi hawezi kurejea katika hali yake ya kawaida hadi mimi mwenyewe nimrejeshe. Wewe umeacha kondoo. Yule ni mtu tu ambaye amekuja pale kama kiini macho. Ungetakiwa usimame imara, uhakikishe unamchinja yule kondoo. Umeacha kondoo machinjioni wewe.
Sijaacha kondoo machinjioni mimi. Yule ni Athumani Makofi. We mtu moto bwabwa kweli, kusoma huwezi, hata picha huioni. Nimerudi na upara hapa, nimepigwa kofi kiasi kwamba hadi kilemba kimeyeyuka. Halafu unasema kondoo? Kondoo anaweza kupiga mtu kofi mpaka anawaka moto kichwani? Hivyo unajitaka ama hujitaki? Unataka mimi nife? Eti komaa, komaa ya nyoko. Ningekomaaje sasa mimi mtoto wa kike? Siwezi kufanya huo ujinga, naipenda roho yangu mimi.
Nimepata kuni za kutosha. Nilikuwa naomba kumbe Nondo amekuja, twende tukasaidiane kubeba ule mzigo wa kuni. Mimi nimeshindwa.
Kuni za nini na wewe? Achana na kuni. Athumani amefufuka, hakuna kondoo tena hapa.
Bibi Kachala, hebu acha kutuvuruga akili wewe. Athumani hajafufuka. Mimi mtu moto kama katili wa hiki kilinge nasema Athumani hajafufuka. Kile ni kiini macho. Sasa mimi nawaambiaje? Kama Athumani anafufuka, basi mimi mtu moto si mtu moto, nitakuwa ni maandazi kupitiliza nikipochi manyoya. Athumani hajafufuka.
Hata mimi niko pamoja na mtu moto. Kondoo hawezi kurudi katika hali yake ya kawaida hadi arudishwe na mtu ambaye amemfanyia huo ukatili. Sasa huyu Bi Kachala anayetuambia kwamba Athumani Makofi amerudi katika hali yake ya kawaida, huyu anatudanganya, ameshindwa tu kumchinja. Na kwa nini mumruhusu huyu mwanamke aende akachinje? Ungeenda wewe mtu moto.
Binti una akili sana wewe. Bibi Kachala, umeshindwa kufanya kazi niliyokupa.
Huyu bibi nyie toka azagamuliwe amekuwa bwabwabwabwa sahizi. Karaba, acha kunikumbusha machungu.
Allah! Allah!
Unapiga ukunga bungubungu.
Unavyopiga ukunga, mimi kipala kinasisimka, ndivyo unavyozidi kuyapandisha mashetani yangu. Nani kakutuma uje hekaluni? Unajishobokesha, una shobo, si ndio? Unakubali kutumwa kuja kwenye hekalu la makofi, eti kuja kuleta salamu kwamba Athumani Makofi mnamla supu. Unajua sisi tutakushabikia? Sisi sio mashabiki zako. Kula chuma hiyo. Mimi mwenyewe tu na kihelehele changu, hakuna hata mtu aliyenituma. Eti nimeamua tu nije hekaluni niwape salamu kwamba Athumani Makofi tunamla supu. Ningetuliza tu kipembe mnato pale kwenye kilinge. Sasa umeona kinachotokea. Mimi bungubungu nimekwisha yangu habari. Nisamehe bwana mdogo. Unajua mimi natoa msamaha wa kichoko kama huo? Sina msamaha wa kichoko mimi. Umeavagaa bwana mdogo. Si umejileta mwenyewe, unajiamini, si ndio? Sasa hapa unakula vyuma, halafu kuna muda utaimba wimbo wa kujizalilisha we mwenyewe kwamba wewe ni maandazi, ni kipochi manyoya na pia umeavagaa. Imba wimbo wa kujizalilisha wewe, unaniangaliaje hivyo bungubungu? Kula chuma hiyo. Bungubungu mimi bungubungu maandazi, bungubungu mimi bungubungu maandazi. Kwa nini nimejileta kwenye hekalu la makofi? Bungubungu mimi bungubungu maandazi, maandazi, maandazi.
Kiki. Leo bungubungu, leo umechezea mwenyewe shilingi kwenye tundu la choo. Bado hatujapenda hiyo ilembe hiyo shauti hapo bungubungu huyo huyo bungubungu maandazi kidogo kuwe na shauti fulani hivi ya mvuto, alafu ucheze cheza.
Unaniangalia nini wewe? Unataka nikugonge chuma? Fanya kama alivyosema Shemtoi, imba kwa sauti ya kubembeleza, halafu huku ucheze kwa furaha. Fanya hivyo haraka. Kaka nafanya bungubungu mimi bungubungu maandazi, bungubungu bungubungu maandazi, bungubungu maandazi.
Allah, Allah, Allah,
Jamani, naomba mnisikilize kwa makini. Mimi kama mtu moto, tajiri, kingi, mtaalamu, mnyang'indo wa hiki kilinge, nasema kwamba Athumani Makofi hajarudi kwenye hali yake ya kawaida, bado ni kondoo. Sasa huyu bibi Kachala atakuwa amevurugwa kiakili, amepigwa kimbola mnyegezo huyu, ndio maana amekuwa hana akili timamu. Mimi nitaenda kumchinja mwenyewe huyu Athumani Makofi.
Hehe, Kanga Rubeta na Omali, shua hii ni we mtu moto, kumchinja ya nyoko. Nimerudi tena kukiwasha. Mwaliko wa kimafia.
Allah, Allah,